No, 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 no.
Mama Kolati, shikamoo.
Marahaba mwanangu. We Zabuloni, tafadhali naomba urudi.
Nakusikiliza mama.
Naomba unisaidie kupeleka maji kule nyumbani kwangu.
Mama samahani, kwa kweli nilikuwa shamba alafu nimechoka sana. Siwezi nikarudi nikakupelekea maji nyumbani kwako alafu na mimi nina njaa sana. Kwa hivyo labda ujikongoje mwenyewe upeleke.
Ndio maana nimekuita mwanangu. Au kwa sababu huna mama, huna huruma na akina mama, au huna uchungu na wamama?
Mama, nakuheshimu sana tena sana. Hivyo basi naomba uchunge hizo kauli zako. Hebu acha kunikumbusha sana mamangu. Ombi na pande mbili, kuna kukataliwa na kukubalika. Kwa hiyo mimi nimekataa.
Nitakuonyesha upande wa pili, unajifanya unajua, nitakukomesha.
No, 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 no.
Kwa nini umetoka shule na muda wa kutoka shule bado hujafika? Haya, rudi shule.
Sirudi, nipisha nipite.
Nasemaje? Rudi shule ukasome, maana unakwenda hapakufai.
Nimesema nipisha nipite.
Inaonekana una kiburi sana. Acha mawazo yako ya moyoni, maana maji yakimwagika hayazoreki, labda uzoe matope.
Usinifundishe kupita katika njia niliyoizoea kupita, maana kila lenye mwanzo huwa na mwisho. Ndiyo maana mbio za sakafuni huishia ukingoni. Sasa basi, kamwambie mama yako vita mliyoianzisha mimi ndiye nitakaimaliza. Wala kufahamu, haina haja ya kujibadilisha kuwa nyoka. Na pia uache hiyo michezo unayoicheza. Usipoacha michezo yako utateketea.
Wewe ni mtoto mdogo sana, usinizoee na usitake kuingilia mambo ya kikubwa.
Tutaelewana tu.
Mjumbe,
Urogi.
Ndio kazi yetu tunayofanya bila mshahara.
Na ukijipendekeza tunakukanda.
Vipi kuhusu kazi yetu tuliyokubaliana, imefikia wapi?
Mama Kurati, kazi ni ngumu sana. Yaani nimehangaika, nimepambana, nimeweka mitego yangu mingi, ila ni mjumbe cha moto nimekiona. Kale katoto ni kagumu, yaani sijui kamepita pita wapi.
Mjumbe, acha masiara kwenye kazi. Ujue kwamba hatuna mshahara, tunajilipa wenyewe. Kicheza kwenye kazi tutakukanda.
Mama Kurati, habari ya kukandwa tena? Hapana, mbona niko makini, ila kale katoto ni kagumu. Nipe nafasi nyingine, nitafanya kazi vizuri.
Sawa, nimekuelewa, lakini kumbuka hakutakuwa na nafasi ya tatu.
Nashukuru sana. Vipi Mama Kurati? Vipi kuhusu hii kazi yako? Imefikia wapi?
Mimi sina masiara katika kazi. Nimeshachukua unyao, muda wowote utasikia bomu limelipuka.
Mama Kurati, umepigaje hapo?
Kama zombi, haujui?
Sasa mimi nitakupigia. We mshizo, haujui utawaua.
Acha mambo yako, twende msibani.
Sawa Mama Kurati, ila tutapiga kama pere, ila wajumbe twende msibani.
Nyamaza usilie, wote tutapita hiyo hiyo njia. Acha kulia mwana.
Kuna nini?
Sikiliza, alitoka shambani sawa, eti kufika nyumbani akadondoka chini akafa.
We, kafa kweli au?
Sasa nafikiria kudanganya.
Wote tutapita njia hiyo hiyo. Nyamaza.
Shusheni mwili wa kakaangu chini.
We mtoto, mimi mjumbe nasemaje? Tunaenda kumstiri kakaako makaburini. Halafu tambua wewe ni mtoto mdogo, hakuna unachokielewa. Usiingilie mambo ambayo huyawezi.
Hapa hakuna msiba, kakaangu mimi hajafa.
Hajafa? Hajafa. Mjumbe, hajafa huyu?
We mjumbe, na we Kurate, na we mama, ondokeni. Dada. Dada.
Mdogo wangu, uko wapi moyo kaka wangu?
Dada nyamaza, haupaswi kulia wala kuhuzunika, kwa sababu kaka hajafa, yuko hai.
Hajafa wakati nimemshuhudia kwa macho yangu pale amedondoka kufa.
Dada nyamaza, muda ukifika utayajua yote.
Msaada! Msaada! Saidie na. Saidie. Saidie. Saidie.
Unafanya nini? Nauma. Wacha tuone uliko.
Naam, huyo sio Lamso. Lamso ndo mimi. Mwache huyo, sio mimi, mimi niko hapa.
Mama! Mjumbe, najua naenda kwenye kikao. Kamwambia mama Kolate nirudishie uhai wangu. Nimemkosea nini mpaka ananifanyia hayo yote?
Kwa nini unapaa mchana tena na ungo? Hujui kwamba ni hatari kwako?
Mama, msukule wako umepotea.
Eti unasemaje?
Msukule wako umepotea.
Kolate, mwambie mama yako nirudishie uhai wangu. Kwani nimemfanyia nini?
Tutaonana nyumbani.
Inaonekana una kamdomo sana, ila tutakushughulikia.
Mama Kolate, nirudishie uhai wangu.
Kigo. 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 Toba toba toba. Hivi macho yako yameona kama ya kwangu au ya kwangu ndio yanaona mawenge?
Unajua ya mambo nilikuwa nayaona kwenye movie. Ila sasa leo nimeyaona live.
Ushirikina umezidi. Kale katoto ni kachawi.
Nye, acheni umbea au mmechoka kuishi?
Mnaenda wapi? Mnaenda nyumbani au mnaenda msibani?
Kurati, mwambie mama yako nirudishie uhai wangu.
Kigo! Kigo nisaidie Kigo! Nisaidie! Kigo nisaidie Kigo! Kigo nisaidie! Kigo! Kigo nisaidie Kigo! Kigo! Kigo nisaidie Kigo! Kigo nisaidie! Kigo! Kigo nisaidie Kigo!
Kigo, kwa nini umekimbia umemwacha rafiki yako kwenye matatizo? Yule si ni rafiki yako? Haya, rudi ukamsaidie.
Kigo, umekataa kunisaidia Kigo. Kigo njoo nisaidie Kigo. Kigo njoo nisaidie. Kigo njoo nisaidie.
Shikamoo mjomba.
Marahaba mjomba. Jambo.
Sijambo.
Habari za hapa?
Mbaya.
Mjomba, jana mjumbe alinipigia simu akaniambia kwamba hapo kuna msiba. Kabla hatujamaliza kuongea simu ikiwa imekata. Nikampigia kupatikana tena. Kwa hiyo nimekuja ili nielewe haya maswala. Je, ni kweli mjomba wangu kafariki?
Ni kweli mjomba Zabu.
Dada, mara ngapi nimekwambia kuwa usiseme kaka kafariki?
Kwani kuna kitu gani kinachoendelea hapa? Wewe James, mbona kama vile unanivuruga akili?
Mjomba, kwanza heshima yako. Shikamoo.
Marahaba mjomba wangu, jambo.
Sijambo. Mjomba, ukiwa kwenye mwanga kila mtu atakuhitaji ili akuone, lakini ukiwa kwenye giza hakuna atakayekutafuta. Ndio maana kivuli chako mwenyewe kinakukimbia.
Mjomba, una maana gani? Mbona sijaelewa maneno yako?
Kila maana ina maana, ila maana yenyewe ikikosa maana, hiyo siyo maana. Kwa ufupi ni kwamba hapa hakuna msiba. Bora urudi ukaendelee na shughuli zako.
Mjomba, kwani nini kinaendelea hapa? Mbona kama sielewi?
Mjomba, ulivyosikia na mimi nimesikia hivyo hivyo. Cha msingi ufuate maelekezo.
Mbona kama ikali ya mwaka? Mbona napelekwa pelekwa kama mjinga sielewi? Au basi, ngoja nikamuulize mjumbe nitajua kipi zaidi cha kufanya.
Mjomba, hiyo safari unayoenda ni mbaya na viatu ulivyovaa havikutoshi. Ni bora ukarudi na njia uliyokuja nayo, ndiyo salama kwako.
Wewe mtoto, acha mafumbo yako, wewe sio mhenga.
Amakulate,
Urogi.
ulozi ndio kazi yetu ambayo tunafanya bila hata mshahara.
Na hatutaki masiara. Ukijipendekeza tunakukanda.
Kwa nini mnafanya masihala kazi niliyowatuma?
Mkuu, kazi uliyonipa ni ngumu sana. Nimeshuhudia mauzauza mengi ambayo toka nianze kazi sijawahi kuyaona.
Mtoto mdogo kama yule anawababaisha. Mjumbe yuko wapi?
Kwa kweli sifahamu alipo.
No, ana lazima tumkate.
Heshima yako mkuu.
Mbona mnakuja bila mpangilio? Mnakuja kama mvua. Mjumbe, unafanya masihala kwa kazi niliyokutuma. Mtoto mdogo anakubabaisha kama James anawashinda.
Sasa ukome kutaja jina langu kwenye vikao vya ajabu ajabu, na moto ulioanzisha mimi ndiye nitakayemaliza. Shenzi.
Kulati,
Ndio mkuu.
nenda hadi njia mbili, kuna nyama ndani.
Sawa mkuu.
Huyo mtoto ni mdogo sana, hawezi kunishinda.
Joy, dawa maji haraka uone. Nini? Hauoni mtu pale anapaa na ungo? Mbona simuoni? Yule pale.
Simuoni. Haumuoni? Yule pale. Hebu tuondoke bana, mchelewesha.
Dada, mjomba, nilikukataza lakini hukunisikia. Kielele chako kitakuponza. Wewe utabaki hapa nyumbani umlinde dada na mjomba, alafu wewe utaenda na mimi ukanisaidia kufanya kazi yangu. Nimekuja kwenye kikao, si mliniita?
Hapa kuna mchezo. Tumechezea. Tuondoke.